Naitwa Thomas Munuo, ni mkulima wa Kilimanjaro. Niko Kilimanjaro, eneo linaloitwa Mbatakero, liko hapo kwa Sadala. Nimezalisha umeme wa 40 kV 3 phase, kV 40, phase 3 kwa kutumia nguvu za jua, yani solar. Miaka mitatu, actually miaka minne iliyopita. Na kwa matumizi kwangu ya shamba natumia kVA 7 peke yake, 3 phase. Na nimekuwa nikitamani kuweza kupata huduma ya kuweza kuwauzia watu umeme, nikashindwa. Nikatamani kuja kuwagawia umeme watu bure ambao unanizidi, bado nikaambiwa nitauza kuhujumu uchumi. Kwa hiyo nikashindwa kufanya chochote na umeme ambao wa ziada nilionao. Kwa hiyo nashukuru kwamba Rais ameliona hili na kuweza kuzungumza mwezi huu, nafikiri mwezi huu uliopita, kuhusu wazalishaji wa umeme wadogo. Na sasa tumepeleka barua officially TANESCO na pamoja na REA, na sasa tumepokelewa angalau kwa mara ya kwanza kwa miaka yote hiyo, kwa mara ya kwanza sasa barua imepokelewa na kuweza kupewa appointment kwamba watakuja kunitembelea Ijumaa wiki hii. Kwa hiyo baada ya hapo nitapata maelekezo ya kujua sasa ni nini ambacho TANESCO inaweza kunipa.
Huo umeme una.
Teknolojia nimetoa Ujerumani, ni teknolojia ambayo iko advanced sana. Ni kwa kutumia solar, ni solar ambazo zinazalisha umeme mkubwa huu, ni double, zinatufanya double layer. Ni panel 75 double layer, na nikipata asilimia 25 ya jua nazalisha 40 kV 3 phase. Ndio teknolojia ambayo ninayo shambani hapo. Hesabu ambayo tulikuwa tumefanya, naongea habari ya watu angalau 3,000 kwa kijiji hicho. Ndio umeme ambao naweza nikizalisha naweza kufanya kugawanya. Lakini vile vile kupata solution nyingine, kwa mfano TANESCO ambao wanaweza kutoa transformer ya kuongeza uwezo wa huo umeme. Yaani kupata transformer ambayo itafua umeme kuongeza kutoka kwenye zile panel. Kwa maana yake ni kwamba tutaweza kupata wananchi wengi zaidi watapata huduma hiyo ya umeme kwa bei nafuu kabisa.